Hii ni meza ya magazeti. Uchambuzi magazetini ndani ya Manara TV.
Yes, mtazamaji wa Manara TV, karibu hapa katika meza ya magazeti, ikiwa leo ni siku ya Alhamis Agasti 24. Sisi tumeamka salama kabisa. Jina langu ni David Felician D7 Mzoa Zengwe, na ndugu zangu hapa Ali Upuju, Betha binti Kigoli, hapa kuna Abdullah Shindo Mkeenge huyo Mkunga, lakini pia kuna Leila Merei. Lakini kumbuka hii ni meza ya magazeti na mezani kwangu na magazeti matatu, na gazeti la Nipashe, Mwanga wa Jamii, Habari Leo, gwiji la habari, lakini pamoja na Mwananchi.
Jamii.
Kwenye michezo kule Betha naye pia baadaye atatupitisha kujua nini ambacho kimeandikwa. Basi mimi kwa kuanza nianze na gazeti la Nipashe, anasema ripoti ya CAG kasoro tatu kuu zinazodumaza sekta ya elimu zaibuliwa, vyama vya siasa vyatoa msimamo, Marekani Uswizi tunakubaliana na kinachoendelea demokrasia Tanzania. India yalipuka shangwe chombo kutua mwezini. Mashahidi wawili wakwamisha kesi mauaji ya dada wa bilionea Msuya. Madini ya bilioni 9.2 yaibuliwa ya naswa. Yanga yakamilisha mawindo ya asasi. Jana kivumbi na jasho.
Mm.
Neke kando gazeti ya Nipashe, Mwanga wa Jamii. Ukipata nafasi mtazamaji, basi unaweza ukajipatia gazeti nakala yako ili uweze kusoma kilichoandikwa ndani zaidi. Nikamate gazeti la Habari Leo, gwiji la habari, nasema watoto wafa kwa kukosa hewa kwenye gari.
Shinyanga hiyo.
Shinyanga.
Tunashauriwa tukiwa tumewaacha watoto kwenye gari,
Yeah.
Mm.
tunapaswa kufanya vitu viwili.
Yes.
Kwanza labda wabaki na mtu mzima, ama pia inategemea na umri wa hao watoto, hiyo mosi.
Mm.
Lakini pili, hatupaswi kuwafungia mpaka mwisho. La kama unafungia lakini juu kwenye kioo pale kidogo hewa iweze kupita.
Ndio.
Lakini wamefungiwa na akaja kutokea hayo yaliyotokea. Kwa hiyo sawa ni kifo, lakini pia ni kifo cha uzembe.
Mm.
Yeah.
Yaani kwamba katika huo ufungaji wa hilo gari kwamba walilizima kabisa hadi AC wamezima.
Naona watoto unajua watoto wakati mwingine hawezi
Wamefungiwa ndani.
Walizima.
kutulia.
Ni kweli. Serikali yaimarisha mikoa 11 kukabili dharura ya afya. Dr. Mwinyi asifu kukomaa demokrasia, ajivunia maboresho ya uchaguzi, siasa za kistaarabu. Msajili asema matatizo si katiba tu, ataja mambo manne. Anasema Samia apongezwa msimamo umoja usalama. Habari Leo, gwiji la habari, pata nafasi nakala yako ili uweze kusoma kwa undani zaidi. Nimalize na gazeti la mwisho Mwananchi, anasema uchaguzi KKT Kivumbi mrithi wa Askofu Show. Na habari nyingine anasema TCD matokeo ya uchaguzi wa rais yapingwe mahakamani. Na mbona nuna?
Hayo ni maazimio baada ya TCD ni Tanzania Democracy Center.
TCD yao ni nani?
Yaani hii ni kituo ambacho kime
TDC.
Ni TCD.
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 Haiwezi kuwa Tanzania Center ukisema TCD Tanzania Center Democratic.
eh, mm, ni mm,
Ukisema TDC ndio
DC
mm,
Tanzania Democratic.
Democratic Center.
Center ambao wao walikuwa na maazimio yao, ndio hichi kikao ambacho walikuwa wanazungumza kuhusiana.
Matokeo ya rais yakapigwa mahakamani.
Wanataka katiba na sheria ziboreshwe ili wanaamini kwamba zikiboreshwa basi uchaguzi utakuwa wa haki. Kwa sababu miongoni mwa malalamiko yao wamesema kwamba unakuta tume ile imeundwa ipo chini ya serikali, unakuta uchaguzi uko chini ya TAMISEMI, wote ni huko.
Ndio.
Kwa hiyo wanahisi kwamba vyama pinzani wanahisi kwamba wale kwa chama tawala inakuwa na asilimia kubwa sana ya kuwepo katika nafasi.
Hiyo ni kama bodi ya ligi na TFF yani.
Basi sawa, anasema bomoa bomoa 45 hamishia makazi ofisi ya mkuu wa mkoa. Na hiyo ndio habari yangu ya mwisho kwenye gazeti la Mwananchi. Niambie kwa ndugu yangu Betha Mswaga binti Kigoli kwenye michezo, karibu.
Leo David, au kwa sababu jana ilikuwa siku yako ya kuzaliwa, leo uko na energy sana, yani una nguvu fulani hivi ya ajabu yani.
Juzi ndo nimezaliwa jana sana. Alafu jana mimi nikasema hapana. Kesho mimi niende kwenye dimba la Chamazi Complex
Mm.
Sawa, tutagusia hayo.
Ah.
nikasherekee birthday
Ehe, na wananchi.
Kule kule.
kwa na wananchi, mimi si mwananchi. Yaani wajua nimezaliwa hapa, kuna wananchi na
Eh?
Mwananchi wa Tanzania.
mimi ni mwananchi.
Yaani mwananchi kwa maana raia wa Kitanzania.
Na nawashukuru Young Africans ya kuniangusha kwenye birthday yangu. Wametoa burudani, nilifurahi.
Ulisherekea vizuri.
Kwani wewe Yanga?
Umefurahi.
Mimi sio Yanga, si mwananchi.
Yaani raia wa Kitanzania.
Sawa.
Wale sio wajiita wananchi.
Sawa.
Sasa mimi mwananchi. Akasema ngoja nikasherehekee birthday yangu uwanjani kwa Mkapa.
Kwa Abdullah naye mwananchi.
Nani? Chamazi. Mwananchi.
Mwananchi.
Mwananchi Leila.
Mwananchi.
Mwananchi.
Sawa sawa.
Beta.
Asante. Mi raia.
Sio mwananchi.
Mi raia.
Karibu. Karibu.
Sawa, kwenye upande wa michezo kama kawaida yangu na magazeti mawili, Sports Extra pamoja na gazeti Mwana Sport.
Mm.
Kwa kuanza tuanze na anasema Robertinho, tulieni Onana atafunga sana.
Mm.
Tulieni Onana atafunga sana.
Kweli.
Tumeona.
Mm.
Tumemuona.
Tumeona kiwango chake.
Yaani kweli atafunga sana.
Sana sana.
Mm.
Ligi zimeshaanza, tutegemee mengi.
Ndio.
Mhm.
Wenye ligi tumeanza. Yanga yaichakaza KMC, yaweka rekodi. Pacome Konkon watupia bwana hebu nisaidie hii.
Unasemaje?
Kinini hiki?
Kihakamatiki.
Bwana lazima upate kigugumizi.
Huyu mwandishi naona alikuwa na furaha sana.
Hamatiki. Mm.
Nyi mmeshindwa, yani angalia.
Kigugumizi muhimu hapa.
Eh.
Hebu ngoja ngoja ngoja
Hem, tusomee mkunga.
Eh.
Subiri.
mkunga sawa, anasema hivi?
Ehe.
Pacome.
Ehe.
Kihakamatiki.
Pacome,
Ki
Eh.
Konkoni watupia ki.
akamatiki.
Ki
Hakamatiki.
Akamatiki ni Azizi.
Azizi Ki.
hakamatiki.
Azizi.
Bana, mimi jana nilikuwepo kwenye dimba
Mwandishi alikuwa na furaha sana.
Eh.
la Chamazi Complex pale Azam.
Eh. Mm.
Kitu ambacho ni mashabiki wa Young Africans walikuwa wao wanashangilia mwanzo mwisho. Unajua
Mm.
Bwana wewe.
wakati mwingine ukienda uwanjani unaweza ukakaa tu
Kama mashabiki wa
Eh.
hivi.
Eh.
Lakini jana mashabiki wa Yanga yani walikuwa wanalazimishwa kushangilia mwanzo mwisho.
Eh.
Hawalazimishwi kwa sababu labda unaambiwa shangilia wewe nani mkunga. Hebu inuka ushangilia.
Mm. Eh.
Kilichokuwa kinafanya na kina Pacome, Aziz Ki, wakina Max
Mm. Mm.
Nzengeli.
Nzengeli, yule yao
Mm.
Ya ukwasi.
yao, unajikuta wewe mwenyewe
Yao yao.
Ehe.
unainuka kitini na unaanza kushangilia. Kikweli Yanga hawachezi tu mpira, bali wanausanifu mpira, wanautusi mpira.
Mm. Eh. Mimi
Wanaokosea heshima mpira.
Mpira.
Mzee wa Zengwe, mimi nachojiuliza kitu kimoja, hivi hawa wacheza mpira hizi hairstyle zao huwa zinawasaidia na kwenye kucheza cheza au?
Hapo ngoja, hapo
Ile ni kama utambulisho.
Maanake hapo mimi na
unamzungumzia nani hapo?
Pacome Zuzu.
Pacome nywele zake zile zinanifurahisha sana. Naona sasa
Ni sababu ameweka bleach ile.
Mableach yale.
mableach yale. Naona Papo Zidane,
Yule anaitwa Zinedine Zidane
Zidane
Zizu, aka
Zizou.
Pacome.
Bwana wewe utajua AKA umuite nani?
AKA
Yule anaitwa Zizou.
Subiri kidogo tupate maoni ya Mkunga.
Kwa
Mkunga, hapo unaionaje hii?
Kwanza sisi kama watu wa Kinondoni tunasikitika jana timu yetu
Ndio mkunga.
Umoja wa Kinondoni.
imepoteza, sababu KMC natoka mahali ambapo mimi nimezaliwa. Kwa hiyo automatically
Ndio. Kwa una majonzi.
Mm.
binafsi mimi nina majonzi kwa sababu ndio timu ambayo nashabikia, kwa sababu
Sawa.
Mm.
Ndio timu yako yani.
ndio timu ambayo ndio timu yangu.
Mm.
Ilipotoka KMC na nilipozaliwa mimi, natembea hata kwa mguu kufika hapo niliko
Mm. Ndio.
Kweli wana Kinondoni wengi jana
makao makuu.
Manispaa pale.
Kwa hiyo
mlikuwa mna wana Kinondoni jana mlikuwa mna
Kwa leo mpunga una majonzi sana.
kwangu mimi jana ni majonzi tu, yani
majonzi wengi. Lazima lazima.
Una maumivu mkunga.
Tumpe pole Mkunga na maumivu ya
Mm.
Pole bwana Mkunga.
kutosha. Tumpe pole.
Pole sana bwana.
Pole sana Mkunga.
Mm.
Sawa, anasema Baleke apewa mabao 30 Simba.
Ili afikishe hiyo idadi.
Eh.
Yaani katika ligi hii ambapo imeanza ametabiriwa kufunga mabao 30.
Eh.
Mm.
Na nakumbuka afisa habari kwenye ile mechi ya Dodoma Jiji alimtabiria, yani sio magoli 30, alisema magoli 100.
Mimi kiukweli binafsi mimi mwenyewe
Basi basket.
Baleke.
sina uoga kuhusu Baleke, Jean Baleke.
Eh.
Sababu ndio striker ambayo namuona baada ya kuondoka Fiston Mayele.
Mm.
Yeye anao nafasi kubwa, atasumbua sana na pengine mimi nimeshamtabiria
Atakuja kusumbua sana, ya, atasumbua sana.
Mm.
mapema sana. Anaweza akawa mfungaji bora wa msimu wa
Mfungaji bora.
Mfungaji bora.
Mm.
2023-24.
Anasema Luis kimeeleweka Simba. Luis Jose Miquissone kimeeleweka.
Mm.
Kijana huyu na ni kweli ni mchezaji mzuri sana. Wengi walikuwa wanasema mwili mkubwa si na nini
Eh.
Amenenepa sana.
lakini mimi binafsi ninapomwangalia haitachukua muda mrefu Luis Jose Miquissone kurudi kwenye kile kiwango chake.
Yaani kwa kuja Miquissone kwa kuja katika ligi yetu ambapo ndo amerejea mara ya pili, ni kweli alipotoka Ahli ni kweli amenenepa.
Eh. Mm.
Lakini sasa hivi kidogo kuanza kufanya mazoezi na unajua
Ameongezeka. Weight imeongezeka.
ana trainer wake ambaye kila siku anafanya naye mazoezi masaa mawili kabla mazoezi ya Simba.
Ya wenzake kwa ya pamoja ile.
ana mazoezi ya Simba kwanza.
Mm.
Kwa kila siku kama Simba anaanza mazoezi saa 10, yeye saa 8 anaanza na trainer wake.
Eh. Mhm.
Na kitu kizuri sababu yule
Kila siku enda kwa Mungu.
Na
jamaa Alikuwa ana kamwili fulani hivi kadogo dogo kumwembamba.
Lakini ukienda kila siku unamuona kuna changes, kuna changes.
Na uzito wa mchezaji unaathiri performance yake
Ya,
Kabisa kabisa kabisa.
Eh.
unakuwa mzito kwa sababu kuna akili inakuwa inataka, afu
Mm.
Mwili
mwili
Alafu mwili hautaki.
hautaki.
unagoma.
Yaani Leiluna, uzito wote unaathiri performance.
Unagoma, okay. Ah, kweli.
Wote tu.
Sawa basi.
Sawa, tumekuelewa.
Basi sawa.
Wote unaathiri performance.
Sawa, sawa Ali Mpuyu. Hilo ni gazeti la Mwana la Sport Extra. Tumemaliza hivyo, tukamate gazeti la Mwana Sport. Anasema Yanga hii semeni nyie, yaanza ligi kibabe, tachi za Pacome
Mm. Eh.
Unasema
hatari, Aziz Ki mpya.
Eh, yaani tuseme sisi.
rudia
Yanga hii semeni nyie, nyie hapo.
Eh. Sisi hao. Mm.
sisi.
Hapa nina 50, 5 bila.
Tano tano bila bwana.
Nikaona
Ah.
So.
nimeona 50.
Eti hapa.
50.
Nikasema hii Yanga 50 vipi?
Hebu mtazamaji aone.
Kumbe 5 bila.
Unajua bado tare, unajua
Mkunga, umeona 50, kumbe 5 bila.
Kumbe 5 bila hiyo.
tutarejea hapo hapo. Mimi kuna siku moja
Ndio.
Mm.
nisiwe mnafiki. Mimi kuna siku moja, mimi rafiki yangu sana Abdullah Mshindo Mkenge, na ni mtu ambaye huwa tunaongea sana michezo.
Mm. Mm. Eh.
Niliwahi kumwambia, nikamwambia Mkunga, watu wengi sana wamekimbilia kwamba Yanga ameondoka Fiston Mayele itakuwa
Mm.
Mayele
ndo basi.
Imekuisha.
Umeona, lakini nikamwambia kuna mtu mmoja akiondoka Young Africans, Yanga pengine ndio inaweza ikapoteana.
Eh.
ikapotea.
Engineer Hersi Saidi.
Hersi Said.
Na nikamwambia ogopa sana hivi engineer ameamua kunyamaza kimya. Hatari kwa sababu atoka
Ukimuona Kobe ameinama ujue anatunga sheria.
Anatunga sheria eh.
sheria. Kwa sababu huyu atakachokifanya, yeye anaenda kupeleka sumu kwa wachezaji, anawaambia, mmeona hii kazo yangu hii imenunua Dubai.
Dubai.
Sitaki ichafuliwe.
Alafu kuna wengine
Heshima yangu mimi inatoka kwenu nyinyi wachezaji.
lakini
Heshima yangu mimi Young Africans inatoka kwenu nyinyi.
Eh. Eh.
yako wewe.
Fainali ya Algeria ipo kwenu nyinyi.
Sengwe. Eh.
Nendeni mkamfundishe mpira Abdul Mkenge, akirudi hapa aimbe
Eh. Eh.
Na kuongezea hapo.
engineer, engineer, engineer.
Kwa kuongezea David
Ah.
Sasa
Pesa.
Eh.
kinachofanyika ni pira biriani.
Eh.
Aso biriani bwana nene.
Eh.
Watu wanafanya mpango wa kutafuta treble, wanasema nini?
Na kwa kuongezea hapo.
Simba unajua washalamba ngao.
Bana mimi sijakataa.
Mm. Eh.
Tuweke sawa.
Mwanzo mzuri,
Mimi sijakataa.
Tuweke sawa.
mwanzo mzuri.
Simba wapo katika plani za kutafuta treble. Kwa kuanzia wamelamba ngao.
Mm.
Ngao.
Sawa.
Eh.
Na uzuri kinachonogesha zaidi Simba wamelamba ngao hiyo mbele ya nani? Tuendelee Betha.
Sawa, sawa.
Mbele.
Wajua kama tukoja. Nilichomwambia Mkenge, hizi ni panicking tu.
Eh.
Namwambia hivi,
Eh.
Asa panic za nini?
mimi na David hizi ni panic tu.
Devi. Yeye kaongea hamna shida.
Wamelamba ngao, mzuri Simba
Nikiongea
Na mimi
Eh.
wamelamba ngao mbele ya nani?
mbele ya Yanga.
Mbele?
kaka hujatazama mechi kaka?
Ya Yanga. Ngoja
Eh.
Hapana.
nimkumbushe.
Atukumbushe,
No, unajua no, hujanielewa.
Ngoja tumkumbushe.
inawezekana mtazamaji amesahau.
No, hujanielewa.
Eh.
Yaani Abdullah alivyozungumza, yani ni kama Yanga wao walikuwa wanalamba ngao mbele ya Mtibwa.
Mm.
Ndio swali langu.
Ah.
Hiyo ndio swali langu.
Miaka miwili ilo nyuma.
Iloisha. Yaani najua kanishtua.
Kwamba Mtibwa ni vipi?
Yaani nikajua kwamba Yanga ile misimu miwili alikuwa anachukua ngao mbele ya
Mm. Eh.
Kwa timu zingine.
Mtibwa au Ihefu.
Kaka fimbo ambale haiwi nyoka.
Ya karibu ndio wananyoka.
Fimbo ambale haiwi nyoka kaka.
Kabisa.
Nyoka unamuua hapa hapa kaka.
Kwa hiyo
Nyoka huwezi kumuua hivi kaka.
Na hata
Juzi tu watu wamechukua ngao Tanga juzi tu. Hata mwezi haujaisha.
Sawa.
ndio.
Betha, baada ya mechi kumalizika nikapitia kwenye kurasa mbalimbali za kijamii,
Za kijamii.
Mm.
nikaona Pacome, mimi namuita Pacome lakini ni Pacome amegawanyishwa mara mbili, huku yeye huku Zizu.
Zizu.
Eh.
Sijajua wale na nifikiri katika ukurasa wa Shaffih Dauda, mkunga huyu naye pia ni mkunga mwandamizi, yeye ndo aliyetengeneza hiyo graphics, amemtengeneza huku Pacome amemgawanyisha kwamba ni Zizu zile Zidane, lakini akasema engineer atakuwa ametudanganya.
Mm. Wanamfananisha. Mm. Mm. Zinedine Zidane Zizou.
Hivi kweli huyu ni Mwafrika au Mfaransa?
Eh.
Yaani kwamba hebu toa ile maski lako tukuone usoni kwamba wewe
Eh.
Wewe ni Mwafrika
ni Pacome
Eh.
au ni Mfaransa au
au Zizu?
Sina huyu
Zizu?
Eh.
huyu Pacome anatakiwa penalti na Alisalim Tanga.
Ndio huyo, ndio huyo.
Penalti hata Messi na Ronaldo washadakiwa sana.
Zizu.
Tunazungumzia performance.
Kwani tunaweka vitu sawa? Yaani nyinyi mkizungumza sio shida. Mimi maka mimi sizungumzi, mimi nachagiza tu, nikichagiza.
Kwa hiyo penalti ina ufundi gani penalti?
Hata ina ufundi shehe.
Ina ufundi gani?
Haina ufundi kaka.
Yaani ina ufundi?
Nani ambaye hajakosa penalti?
Shida sio kukosa penalti, haina ufundi.
Hujanielewa. Yaani nani hajakosa penalti?
Penalti haina ufundi.
Haina ufundi.
Mm.
Leo unapata, kesho unakosa.
Betha twende.
Sawa, anasema Robertinho kufyeka watatu.
Mm.
Au Chama hajakosa penalti?
Ongee Mkunga.
Ah.
Chama hajakosa.
Aongee Mkunga Abdullah.
Ali Mkuju, tuendelee.
Robertinho
Anasema Robertinho kufyeka watatu, Phiri akili anadeni, awashukuru
Robertinho anasemaje?
Lazima afyeke.
mashabiki.
Lazima afyeke. Unajua kwa sababu
Sio kufyeka huko sasa Mkunga bwana.
Kufikaje? Anza kufikaje?
vipi?
Eh,
Hebu tuambie
Wewe unasoma nusu nusu.
fafanua.
wewe anza kufikaje?
Wewe unatupa.
Kufyeka maana yake ya kutupia magoli katika nyavu za wapinzani.
Robertinho ndo anza kufika watatu. Ndo maana yake.
Yaani katika wao kufyeka watatu, yani kuna watu wanakaa benchi pale ili huyu apate nafasi ya kucheza.
Wewe bwana.
Hebu samahani, hii habari subiri kwanza.
Baada.
Bwana, ngoja soma vizuri bwana.
Hii habari iko kurasa ngapi? Subiri kwanza.
Hebu soma kwanza, soma vizuri.
Hii habari iko kurasa ngapi? Naomba usome.
Hebu soma vizuri bwana.
Naomba usome.
Haya, haya, haya.
Sawa, nasoma.
Sawa.
Ehe.
Kitendo kilichofanywa na mashabiki wa Simba cha kupaza sauti kwa kocha Robertinho, anasemaje?
Eh.
Ampe nafasi kubwa ya kucheza Moses Phiri kwenye nafasi ya kushambulia, na Robertinho amekiri atamwanzisha na Phiri ana deni kubwa kwa mashabiki.
Kwa hii ndo maana ya kufyeka.
Eh.
Ndio maana kufyeka.
Eh.
Watu
Anafika watatu.
Nafikiri mwandishi amesherehesha tu.
Eh.
Huyu ngoja mwandishi ameandika akiwa ametulia au amsikilika au
Mwanaspoti akuache. Wewe kwa melala.
Au
amsikilika.
Huyu ameandika
Mm.
Yaani
kama dakika 80 hivi wakati anatoka Chamazi pale.
Robertinho kufyeka watatu maana yake anaondoa watatu.
Anaondoa watatu, ndio maana kufyeka.
lakini tumesoma story iliyoandikwa ndani.
Mwandishi amesinzia, pesa sisi tumemaliza.
Tunachomaanisha kufyeka watatu maana yake kuondoa watatu.
Ndio maana kufyeka.
Mashujaa wa Mkuna Baresi striker Namungo apiga hesabu kali. Basi hayo ni machache kati ya mengi ambayo yamejili kwenye upande wa michezo. Ilikuwa na magazeti mawili, Mwana Sport pamoja na gazeti Sport Extra. Kijiti na kirudisha kwa mkunga huyo D7 mzee wa Zengwe.
Hey bwana, mimi nakushukuru sana Betha Mswaga, lakini nasema asante wananchi. Mi birthday yangu ilikwenda vizuri kabisa. Keki ambayo nilikuwa nimepanga kuikata, nilienda kuikatia katika dimba la Chamazi Complex.
Bwana wewe, keki yako bado inaendelea.